Ni saa 3 asubuhi katika mtaa wa Kivumbini, eneo bunge la Nakuru Mashariki. Wakazi wako katika shughuli za kujitafutia riziki. Hatua chache kutoka mtaa huu ni nyumbani kwake Christopher Kariuki, anayejulikana kwa jina maarufu kama Kawa.
Hapa huyu ni kijana wangu Victor, akiwa huko town. MC anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa seneta wa zamani wa Nakuru. Jemo. Huyu ni mtoto wa msichana wangu, anaitwa Kawasaki pia kama mimi. Na huyu pia ni msichana wa Victor.
Kariuki aliwakilisha Kenya kwenye mchezo wa ndondi takriban miaka 30 iliyopita.
Nilikuwa mwanandondi nikiwa mchanga. Jeshi wakaona niko na talanta ya boxing, wakanichukua. Nikiwa jeshi niliwakilisha Kenya katika ndondi nchini Bangkok na Brisbane. Mwaka wa 1984 nilistaafu kutoka jeshi na kujiunga na timu ya Telkom ambayo ilinipeleka Uganda na Bangkok tena. Nilistaafu kutoka Telkom mwaka wa 2007 baada ya retrenchment.
Ari ya kukuza talanta yake na kupata malipo ya juu ilimfanya mzee Kariuki kujiunga na timu ya Telkom.
Kwa jeshi nilikuwa natambulika sana sana, mpaka hata Nakuru yenyewe, Kenya mzima yenyewe. Unajua huko jeshi kamshahara kalikuwa si kazuri, nikaona tu pande wananitaka sana wa Telkom, nikachange, nikabadilisha.
Kazi hii ya kusukuma mkokoteni amekuwa akiifanya kuanzia mwaka 2007.
Nabebaga chochote, naweza bebea mtu mzigo na hama, naweza bebea hata mtu magunia zake, mzigo ya kuni, hizo zote, kitu yote.
Mkewe mzee Kariuki ametoa wito kwa serikali kuwatambua makwiji hao, akisema maisha wanaoishi kwa sasa ni duni.
Sasa maisha imekuwa ngumu kwa sababu hakuna mpaka haso ndio apate pesa ya kuja tukule, ya kutumia nyumbani. Na ningeomba kama serikali ikumbuke hawa watu kwa sababu wamefanya kazi ngumu sana. Unakuta mtu kama huyu saa zingine kuna kitu aliafektiwa kwa kichwa akicheza hiyo ngumi na anachezea nchi yetu, na unaona hakuna mtu anashughulika. Unakuta sasa hata hawezi kazi mingi kwa sababu ngumi ni kitu riski sana, hata ukiona hivyo wanacheza.
Kwa lengo la kuendeleza taaluma yake ya ndondi baada ya kustaafu, mzee Kariuki alikuwa amejitolea muhanga kuwafunza vijana chipukizi mchezo huo, lakini alikosa ufadhili.
Sasa ile kitu inafanya vijana wengi wasishiriki hapa Kivumbini kwetu kuja kucheza boxing ni ile tu kukosa. Hawana ile pesa ya kuwaleta kutoka nyumbani. Hapa gymnasium yetu pia hatuna ring, hatuna hata kamba, hatuna vifaa za kutrain yani. Ndio unakuta watu wanazembea, ndio unakuta vijana wanaanza hata wizi, kwa sababu hapa Nakuru hapa Kivumbini hatuna ring, hatuna hata kocha amekula vizuri, kocha ni njaa pia, vijana ni njaa, hawezi train vizuri.
Uweledi wa bingwa huyu katika jamii ya Kivumbini umewavutia wengi. Mmoja wao ni Lawrence Omolo ambaye ameajiriwa na mzee Kariuki kusimamia mikokoteni yake.
Ni mzee mzuri, lakini nguvu ndo zenye siku hizi ameishiwa nazo na mambo mingi za kimaisha, lakini tunafanya naye kazi za mkokoteni, kufungia watu makamba. Hizo ndio shughuli zenye tunashughulika na mzee yangu sana. Ni shughuli zenye zinatuletea mapato yenye natustahimilisha na watoto wetu manyumbani. Amenipatia moral sana. Nilikuwa naona kama si kazi, lakini yeye ndo mwenye ametuma, nikaona mkokoteni si ati sio kazi, ni kazi na ni ajira yenye napatia mtu kitu yake ya kula.
Mzee Kariuki anapendekeza wachezaji walio na talanta wapewe motisha ili wasijihusishe na uwizi.
Kitu naweza taka hapa mtaani ifanywe ni vijana waingie tu gym, wale wanasikia kucheza boxing waingie gym, wafanyage urako huko, lakini wawe wakilipwa. Mtu akilipwa na anacheza game, hilo tu.
Licha ya kuwa mchezo wa ndondi unaanza kupata umaarufu hapa nchini, wanaspoti tajika wakiwemo Conjestina Achieng wameathirika kiafya. Hivyo basi serikali inafaa kuwakumbuka na kuwatambua wanaspoti wote waliowakilisha taifa hili kwenye mashindano mbalimbali. Nikiripotia makala ya Mwanga wa MBCI, naitwa Hillary Cheruiyot.